Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye siku yetu nyingine tena ya Jumatano yetu nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwa pamoja asubuhi hii. Leo ikiwa tarehe 25 ya mwezi wa 10, Jumatano yetu ya mwisho. Hatutakuwa na Jumatano nyingine tena katika mwezi wa 10.
Yes. Yes.
Kwa ni Jumatano ambayo ukiangalia unakamata malango yako ya mwezi wa 10 yanayoishia, lakini pia mkabidhi Bwana kwa ajili ya mwezi wako wa 11, na ikiwa ni alfajiri kabisa kwa ajili ya siku hii, hebu mwambie Mungu kile kitu ambacho unataka aweze kukifanya kwenye maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Na leo tuko na mtumishi wa Mungu Disciple Sam kutoka kanisa la Reality of Christ Church hapa Dodoma.
Amen. Yes.
Una kitu cha kusema mtumishi?
Yeah, cha kwanza kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika mapambazuko haya, na neno la Mungu linatuongoza, linatuambia kwamba je, umeiamuru asubuhi yako na kuyajulisha mapambazuko yako? Ina maana kwamba lazima asubuhi yetu tuiamuru. Pale ambapo ni mwanzo wa maisha yetu, pale ambapo ni mwanzo wa shughuli, mwanzo wa kazi, ni mwamko mwingine tena, ni msimu mwingine tena, ni kibali kingine tena, ni uwezo mwingine tena, ni nguvu nyingine tena ambayo Mungu anakupatia.
Yes.
Ndio maana nakwambia lazima uamke asubuhi na mapema, awikapo jimbi.
Yes.
Tumeamka muda ambao jogoo anawika, kukiwa kabisa bado kiza, lakini ni tayari imeshakuwa mapambazuko. Kwa lazima twende tukaamuru malango yetu, malango ya kazini, malango ya kwenye biashara, malango kwenye ulimwengu wa roho, kwenye lile lango letu la mashariki, jua linapopambazuka, lazima twende tukatamke ulinzi, lazima twende tukaitamkie siku yetu ikapate kuwa njema, siku ikapate kibali machoni pa Mungu, tukaikabidhi hii siku ili tukaanze pamoja na Mungu.
Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, nayo mengine mtakwenda kuzidishiwa. Unapokwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo njema kabisa, yenye hali ya hewa nzuri na pumzi safi tunayoivuta, ina maana kwamba unakwenda kuutafuta uso wa Mungu kabla haujaanza shughuli yoyote, kabla hujaonana na huyo bosi wako, kabla hujaonana na huyo girlfriend wako, kabla hujaonana na wafanyabiashara wenzako, unautafuta uso wa Mungu kwamba kwanza, ili uweze kupata maelekezo, ili Mungu akupe direction, ili akwambie satellite yako leo unaelekezea wapi, ili aweze kupatia ile dira na kuambia hapa pita, hapa usipite.
Yes. Yes. Yes.
Lazima umsikie Mungu kwanza kabla hujaanza kutoa miguu yako hapo nyumbani kwako. Karibu sana, tuungane na sisi moja kwa moja kabisa, na tunakwenda kuanza ibada yetu hii kwa kumshukuru Mungu, kwa kumshukuru kwa yale mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya mpaka tumefika muda huu, mpaka tumefika siku hii.
Yes.
Maanake ni kwa nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu, bali ni Mungu mwenyewe ameachilia tuweze kuiona hii siku.
Yeah.
Wenye nguvu na afya, haijalishi wapi ulipo, lakini unaposikia sauti hii, ina maana kwamba Mungu ameituma sauti hii ikapate kuisikia, sauti hii ikapate kwenda kukunyanyua, sauti hii ikapate kwenda kukufariji, sauti hii ikapate kwenda kukuvusha, sauti hii ikapate kwenda kufanyika baraka. Sauti hii Mungu anaituma kwako ili ikapate kuwa ni amani ya kwenda kukustahilisha, ya kwenda kukuvusha katika kila changamoto na majaribu ambayo unayopitia.
Yes.
Amka wewe usinziae. Haya ni muda ambao unakwenda kumshukuru Mungu, ni muda wa kwenda kutamka na kuzungumza na Mungu, ni muda wa kwenda kumwambia Mungu yale ambayo unataka aende kuyafanya katika maisha yako.
Yes.
Yesu mwenyewe anaamka mapema na asubuhi kabisa akienda sehemu ambayo ni ya kuzungumza na babake, anaita secluded area. Ilikuwa ni sehemu ambayo anajitenga.
Yes.
Jitenge na huyo mke wako, jitenge na watoto wako, nenda kazungumze na Mungu mahali pako pasiri. Yako maelekezo ambayo kwenda kukupatia kwa habari ya siku ambayo inaendelea, yako maelekezo maalum kabisa ambayo yanakwenda kukuvusha katika siku ya leo.
Hebu ingia mbele zake sasa, anza kumshukuru Mungu.
Yes. Yes.
Hebu mshukuru Mungu kwa mwezi wote wa 10.
Ribo zakata yamada bakata zakatiri bezeketere bekanto jite bezeke pera mandari ya boshoko zapo zata yamana maribo ziketere bekanto karabajanta yabadibe zesketere bekanta ziketere bekanta.
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa mwezi wa 10 ambao Baba ulitupa neema ya sisi kuweza kusogea mbele zako. Asante kwa ajili ya mwezi wa 10 ambao Baba hatukuweza kusahau kuamka asubuhi na mapema na kulitamka jina lako.
Yes, my Lord, my God, tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 10.
Asante kwa ajili ya mwezi wa 10 ambao Baba leo ni siku yetu ya mwisho katika mwezi wa 10.
Asante kwa sababu mwezi wa 10 umekuwa ni mwezi wa mashangilio katika maisha yetu, katika msimu wa kuzaa na kuongezeka, lakini ikiwa ni Jumatano nyingine tena ambayo inakuwa ni ya kuaga mwezi wa 10, tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa ajili ya huu mwezi wa 10.
Leo ni Jumatano yetu ya mwisho katika mwezi wa 10, tukiwa kabisa ni tarehe 25 ya mwezi wa 10 ambayo tunaenda kuumaliza. Tunasema asante Baba kwa sababu mkono wako ulikuwa mkuu, mkono wako ulikuwa mkuu, mkono wako ulikuwa mkuu, hukuacha kutushikilia, hukuacha kutushikilia.
Umekuwa mwezi wa kitofauti, umekuwa mwezi wa baraka. Ribo zakataya badibezekete ribo zokoto zikete zikete ribajata yamando Koribozikepezekete ramanda zokotozikete rimana majanta yabadibezekete ribozokotojikete zekete rabozata yamanda ribazakapozokoto jikete ribazata yabadibezekete ribikanto zata yabadabazakata ribo jente jekete ribikanta.
Adui alipoinua mkono wake kutupiga, Baba ulitukingia. Mabaya yalipoinuka ili kuweza kutuumiza, Baba uliyaondoa mabaya. Muda mwingine hatukujua tulikuwa tumelala, muda mwingine hatukutambua tulikuwa tumelala, lakini mkono wako wenye nguvu bado ulikuwa pamoja na sisi. Tulipokuwa ni usiku sana, Baba wewe haukulala.
Yes, my Lord, my God. Yes, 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 yes. Yes, Mungu tunakushukuru.
Ilipokuwa ni giza nene sana, Baba wewe haukulala, ulikaa kutupigania, ulikaa kutushindia.
Wewe ni Mungu ambaye usisinzia wala hujaruhusu mguu wako uweze kusogezwa. Yes, Mungu tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Baba tunasema asante.
Tunasema asante kwa ajili ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 10.
Baba tunapaza sauti zetu asubuhi ya leo tukisema asante, tukiwa tunaelekea mwisho wa mwezi.
Mungu wa mbinguni, ukapokea sauti zetu Bwana za shukrani. Tunakuja mbele zako kwa shukrani Bwana, kwa vitu ambavyo umekwisha kuvifanya katika mwezi huu wa 10 tangia tumeanza tarehe 1, ikiwa leo ni tarehe 25, kuna vitu ambavyo hata hatujakuomba lakini Mungu umevifanya.
Tuna vingi vya kusema asante Baba, tuna vingi vya kusema asante Baba, vingine vimetokea Baba, tunasema asante. Vingine bado havijatokea Baba, tunasema asante.
Yes, yes, yes. Oh my Lord, my God, we have every reason to thank you for this beautiful day.
Tunaposhukuru Baba, unatuongeza vile vingine.
We have every reason to thank you, Lord, for this new morning.
Na asubuhi ya leo Baba tunasema asante kwa vile ambavyo unaenda kuvikamilisha.
We have every reason, Father, to thank you for this new beginning. Oh,
Vinakamilishwa katika wingu lako, vinakamilishwa katika uwepo wako, vinakamilishwa katika neema yako.
tunapokwenda kuuaga huu mwezi wa 10, ikiwa ni Jumatano ya mwisho ya mwezi wa 10 wa mwaka 2023, rimanda zakata yabadibezekete korobo jakata zakata yabadibezekete orianda bozakata yabadabazakata yabadibezekete ribazaka pokoto rimana mazanta yabadibezekete robozike pezekete ribikanto rabojanta yabadibezekete korimana majanta zobozike pepasakata yabadabakata ramana majanta yeboribozokoto koriandazati yeboribezekete ribikanta.
Rama jebradukadia rabadaya manderebe jebradukadia baya koba baba kanda ya majena rabadi radia mandoya makate rababa kasheketeke dikradaya bandala aya kaya makaya bakaka kaka kosheketeke ayandara malibadi jebradaya makaya mandora babaya meketere bajaba kubradia bandera mandia masha aya kashoka seketeke dikadia baba baba. Baba, mkumbuke mama yule anayeamka asubuhi ya leo kwenda kwenye shughuli yake.
Yes, my Lord, my God, yule anayesikia sauti ya asubuhi ya leo, yes, yes, Mungu kawakumbuke.
Mkumbuke mtoto yule anayetafuta ada ya shule.
Yesu kawakumbuke Bwana kwenye kila mahitaji.
Mkumbuke baba yule katika hiyo kazi, anapaza sauti yake, anasema Baba, uko wapi unisaidie?
Ameamka asubuhi ya leo hajajua apate direction gani, ukawape direction, ukawape maelekezo, ukawape mwelekeo wa yale maisha ambayo anakwenda kuyaishi, wape maelekeo e Bwana.
Baba, uko wapi uniwezeshe? Ramajena ya makea makoba baba jebradia ayandere belida ya mandere mejema dia bako ya bazeke.
Wewe ndiye Mungu mpaji wetu, umesema kwamba wewe unakwenda kutujali sana. Wewe Mungu unayetuwazia mema kwenye maisha yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Tumaini letu ni kwako Mungu Mwenyezi, uliyeumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, chini ya bahari na juu ya uso wa nchi, tukitazama milima, tukiangalia mabonde, tukiangalia nyika, tukiangalia wanyama, tukiangalia ndege wa angani, pumzi na hewa safi tunayoivuta, vyote vinadhihirisha kazi ya mikono yako e Bwana Mungu wa mbinguni.
Yes. Yes. Yeah. Ah. Yes. Kayata.
Yule ambaye ameamka asubuhi ya leo na hajui anakwenda kula nini, hajui anavaa nini, na Mungu ukasema kwamba usiangalie utakula nini, usiangalie utavaa nini, maana Mungu unatuwazia mema siku zote za maisha yetu.
Kayata. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Wewe Mungu ndiye mpaji wetu, wewe unakwenda kutupatia mahitaji yetu, wewe unakwenda kutufungulia baraka, wewe unakwenda kufungua madirisha ya mbinguni ya kwenda kutubariki, ya kwenda kutusogeza, ya kwenda kutupa imani zaidi ya kwenda kukutegemea katika maisha yetu.
Rata. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Elashata.
Ribo zakata ya badibezekete korama na majanta ya badibezekete ribikanta.
Yes.
Ukakutana na kila mmoja Bwana, kila mmoja mwenye haja ya moyo wake siku ya leo, usiwache kama walivyo.
Lea. Yeah.
Asubuhi ya leo mawimbi ya sauti yanapokwenda kusikika, kila anayesikia sauti ya Bwana ya neno lako ambalo umetuma asubuhi ya leo, maana inasema katika Zaburi 107 mstari ule wa 20 kwamba ulituma neno lake kutuponya na kututoa katika maangamizo yote.
Yakaya mama madeje kopa. Leba di prane amande amas. Yes.
Neno la Mungu linafanyika ni taa miguu yako na mwangaza wa njia zako.
Yes.
Unaposikia sauti asubuhi ya leo, neno la Mungu likakuvushe, neno la Mungu likakuangazie, neno la Mungu likapate kuwa ni nuru katika maisha yako.
Yes. Yes.
Kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya lakini uko uoni, lakini siku ya leo Mungu akakupe kuona, akaachilie nuru yake kwenye maisha yako.
Yata. Pakoya baka.
Kama ni hapo kazini, kwa habari ya huo ujuzi, Mungu akauboreshe ujuzi wako.
Meshete sekete.
Kuna vitu ulikuwa unashindwa kuvifanya, lakini kwa asubuhi ya leo Mungu akakutofautishe, Mungu akakutofautishe hapo kazini, akakutofautisha na wenzako kwenye ule ujuzi, ukapokea supernatural ability, ile supernatural ability ya kwenda kuipokea, ukaipokea supernatural ability kwa habari ya ujuzi wa kazi yako, kama ni hiyo biashara yako, Mungu akakutofautishe.
Yes. Yes, yes, yes. Kopa kate teke sheketea. Yes. Yes. Yes.
Tunapomshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wake na fadhili zake, Wako wengi ambao walitamani uione siku ya leo, lakini unapofungua macho asubuhi ya leo katika mapambazuko haya, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya tarehe nyingine tena.
Yes.
Ni tarehe ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Yes. Yes.
Ni siku ambayo Mungu amekwenda kuandaa vitu vya tofauti katika maisha yetu, vitu vya kwenda kututofautisha, vitu vya kwenda kutuvusha, vitu vya kwenda kuvunja rekodi.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Unatakiwa uamini asubuhi ya leo yako mambo mazuri ambayo Mungu anakwenda kukuwazia.
Mm.
Maana anasema katika Yeremia 29 kwamba nawawazia mema siku zote, mawazo yangu wala sio mabaya, bali ni mawazo ya amani.
Yeah. Mm. Yes. Uh-huh.
Kuna amani ambayo umekuwa ukiitegemea, lakini sio amani ya kidunia.
Uh-huh. Ayate.
Amani anayotoa Kristo Yesu ni amani sio ambayo ya ulimwengu.
Ayate. Ayat.
Hii amani ya kukuvusha, amani ya kukuvuka katika kila changamoto, unakwenda kuvuka.
Ayat. Ayat. Ayat.
Hii ni amani ya kwenda kuvumilia.
Eh.
Hii ni amani ya kwenda kukukomaza.
Eh.
Hii ni amani ya kwenda kukutofautisha.
Yes.
Wote watazidi kukuuliza imekuwaje umevuka kwenye hilo eneo, pamoja na changamoto zote, pamoja na utasa wote, pamoja na kutokuwa na kazi, pamoja na biashara kufunga, lakini bado umemng'ang'ania Yesu, lakini bado umemng'ang'ania Yesu, kwa sababu anakupa amani ndani ya moyo wako.
Yes. Eh. Yata, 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 yata. Yes. Yes. Eh. Uh-huh. Eh.
Iko amani katika kila changamoto unayopitia, iko amani kwenye hiyo mchakato unaopitia.
Yes. Yes. Yes, shata.
Mungu anakwenda kuachilia amani siku ya leo, anakwenda kuachilia amani siku ya leo.
Uh-huh.
Hapo ulipo unapoamka, amani ya Kristo Yesu kaanze pamoja na wewe.
Yeah. Yeah.
Anza pamoja na amani ya Kristo Yesu kwenye maisha yako siku ya leo, ukamtegemee Mungu, ukamuonekanie Mungu, akakuonekanie siku ya leo.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Yesu, kaendelea kumtegemea Mungu.
Yeah.
Mungu anataka umtegemee yeye, maana yeye ni Mungu mwenye wivu, amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake.
Yes, yes.
Anatamani aone mtoto wake ukienda kumuita baba, ikimaanisha wewe yeye kwake ni mtegemezi, wewe ndiye unayemtegemea.
Yes. Abba Father.
He is your supplier, he is your provider, he is your guider, he is your redeemer.
Yeah. Yes. Yes.
Asubuhi ya leo mwambie Mungu, mimi nakutegemea wewe, wewe ndiye mwokozi wangu, wala sitahitaji chochote.
Rana. Rama Mama. Lejaraba. Yeah.
Bwana wangu ndiye mwokozi wangu na mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu.
Yes. Yes.
I shall never lack nothing.
Hakuna.
I shall lack nothing, my Lord, my God.
Aja. Yeah.
Anatulaza kwenye majani mabichi, kando ya maji ya utulivu hutulaza.
Yes.
Tunapata amani, tunapata furaha, tunapata utulivu wa moyo.
Yes. Yes.
Haijalishi mambo yako mangapi. Katika Zaburi ya 91 anasema kwamba hata kama 10,000 watadondoka mkono wako wa kushoto na 1,000 mkono wako wa kulia, lakini mwenye haki wangu hataweza kuangamia.
Yes. Yes. Ndio, ndio.
Haijalishi magonjwa mangapi yatapita, haijalishi ni vimbunga vingapi vitainuka, lakini mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Yes. Ah. Eh.
Yeye ameketi pamoja na wewe kwa mahali pasiri, aliyeketi mahali pasiri kwenye uvuli wake, anakwenda kukupigania, anakwenda kukuvusha.
Aya kaya mandia baba. Eh. Eh. Eh.
Ni siku nyingine tena unakwenda kupokea nguvu mpya, ile nguvu ya kuvuka, ile nguvu ya kwenda ng'ambo, ile nguvu ya kufanya mambo mapya.
Eh. Eh. Eshatea. Keata. Keata.
Utapokea nguvu ya asubuhi ya leo, nguvu za Mungu zikaingia ndani yako, kwenye hiyo mishipa yako, kwenye hiyo mifupa yako, kwenye mawazo yako.
Keata. Lebakada. Eashekete. Yes.
Mungu anakwenda kukupa wazo jipya. Watajua imekuwaje, lakini ni wazo jipya Mungu anaweka ndani yako, linachipua wazo jipya, wazo ambalo bosi wako hajawahi kutegemea, wazo ambalo hakuna mtu ameshawahi kugundua.
Yete. Yes. Yes. Mama.
Hilo ni wazo jipya Mungu anaweka ndani yako.
Akatayada.
Hilo wazo linakwenda kuleta baraka, hilo wazo linakwenda kufungua malango, hilo wazo linakwenda kukutofautisha, hilo wazo linakwenda kukutajirisha, hilo wazo linakwenda ku make you famous for his glory.
Yana. Lejete. Mekete. Ekote. Yes. Leba.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ya mama keataya bako baba.
Unatakiwa ikabidhi siku yako mikononi mwa Mungu siku ya leo, ili Mungu akaweze kukuongoza, akaongoze hatua za miguu yako.
Yes. Yes.
Wale malaika wapate kuambatana pamoja na wewe, wala hautakwenda kujikwaa.
Yeah.
Kila mtego ambao umewekwa mbele yako wa asubuhi ya leo hautakwenda kujikwaa, kwa sababu wako malaika wanakwenda kukutangulia, wanakwenda kuhesabu kila hatua ya miguu yako.
Mm. Yes. Yeah. Yeah, yes, yes.
Wale malaika wanakwenda kuwa pamoja na wewe.
Yeah. Yes, yes, endelea kumwomba Baba, endelea kumwomba Baba.
Yes.
Hebu ikamate siku yako asubuhi ya leo.
Yes, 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 yes.
Hebu kamata majilio haya ya asubuhi ya leo.
Yes, yes, yes.
Kuna zile ambavyo vimejificha kwa muda mrefu.
Yes.
Kuna vitu ambavyo vimekaa kwa muda mrefu katika mwaka mzima.
Ribo zakataya mana marebo zokoto.
Kuanzia Januari vitu havijatokea.
Ribo zakataya badibe zekiteri mandi korobojanta.
Hebu endelea kumsemesha Baba vile vitu ambavyo vimechelewa kwa muda mrefu.
Ribo zokoto jekete zikete.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ikamate, ikamate asubuhi ya leo.
Ribo zanta ya badibo zokoto. Rabo zakataya badibe zekete rebikanto.
Semesha vitu ambavyo vimezaa, semesha vitu ambavyo vimegoma kutoka, semesha vitu ambavyo vimegoma kukua.
Rimana majanta ya badibe zekete. Ribo zokoto jekete zikete rebikanto.
Yes, semesha hayo mapoza, hayo mapoza, kataa mapoza asubuhi ya leo.
Raba zakataya badibe zekete rebikanto.
Kataa mapoza asubuhi ya leo.
Ribo zokoto jikete ribo zokoto.
Kataa mauti asubuhi ya leo.
Riba zakata yabadibe zekete ribikanto.
Kwenye vitu ambavyo havitaki kuzaa, kwenye vitu ambavyo havitaki kuleta matokeo, kwenye ardhi ambayo haitaki kuleta majibu, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Korobo janta yabadibe zekete. Ribo zokoto jikete ribikanto. Ribo zokoto jikete zekete. Rabo zakata yabadabaka.
Ninavikataa kwa jina la Yesu.
Ribo zokoto jikete zekete.
Kila nguvu inayoshikilia vitu vyangu visiweze kuongezeka asubuhi ya leo.
Ribo zokoto jaka yabadibe zekete. Rabo zoto jikete zekete ribikanto.
Kila nguvu iliyojificha kwa siri, ile mitego ya sirini ambayo imetegwa kwenye njia yangu, asubuhi ya leo ninaisambaratisha.
Rabo zokoto jikete zekete. Rabo janta yabadibe zekete. Yes, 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 yes.
Asubuhi ya leo ninaisambaratisha yale matanzi walioyaweka.
Yes, yes.
Hemu yaondoe, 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 yaondoe asubuhi ya leo.
Ribo zita yamana madobo zokoto.
Hemu ikamate katika ulimwengu wa roho asubuhi ya leo.
Zimana madobo zikete zekete zibadobo koto zakata.
Wamepiga tarumbeta zao, wameenda kuuliza kwa waganga wao, wamechungulia kwenye maini, wamechungulia kwenye vitu viungu vyao, wamekuweka, wameloga vitu vyao, lakini kabla hawajaona machweo, kabla hawajaiona asubuhi, unaenda kuvisambaratisha.
Ribo zikete zekete ribo zokoto zikete rimado. Ribo zokoto zikete zekete ribikanto. Rabo jokoto jata yabadibo zokoto kot. Ribo zikete zekete. Yes, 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 yes. Uribo janta yamana ribo zokoto. Ribo zakata yabadibo zekete ribikanto.
Hemu sambaratisha hizo nguvu za giza, sambaratisha uovu wao, sambaratisha nguvu zao katika ulimwengu wa roho.
Ribo zokoto jikete zikete. Ribo zokoto jikete ribo zikete. O rabo zikete ribo zokoto.
Zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka katika jina la Yesu.
Zipopo zakata yabadaba zakata. Ribo zokoto jikete zikete ribikanto.
Ninaharibu kila mipango ya adui, ninaharibu kila mipango ya adui, ninaharibu kila mipango ya adui, ile mipango ya gizani, ile mipango ya gizani, ile mipango ya kule chini kaburini,
Ribo zokoto jikete zikete ribo zekete. Yabo zakata yabadibo zekete. Ribo zokoto jikete zikete ribikanto. Robo jokoto zikete ribikanto. Rabo janta yabadibe zekete ribikanto. Rabo zokoto jakata yabadaba zakata.
ile mipango ya kule chini baharini. Walipokaa vikao wakasema tunamharibia, walipokaa vikao wakasema tunamsababisha ache kazi, walipokaa vikao wakasema tunaipiga afya yake, walipokaa vikao wakasema tunaisambaratisha ndoa yake, walipokaa vikao wakasema tunaiondoa amani, walipokaa vikao wakadiscuss, wakasema watoto wao watakuwa na tabia mbaya, wanasubiria asubuhi waone matokeo.
Ribo zike ribo robo zikete ribikanto. Ribo zata yabadibe zekete ribikanto. Robo jata yabadibe zekete ribikanto. Zipe pepe zapa yabadibe zekete. Ribo jokoto jike bezikete yabadibe zokoto. Ribo zokoto yabadibe zikete ribo zikete ribikara zokoto zikete. Rabo joto jata yabadibe zekete ribikanto. Ribo jokoto jata yabadibe zekete ribikanto. Ribo zokoto jikete ribo zekete ribo zikete.
Lakini na wewe alfajiri ya leo unawaambia never, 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 never happen to my life.
Robo jata yabadibe zekete ribo zekete ribikanto. Ko robo jata yabadibe zekete.
Haiwezekani itokee kwenye maisha yangu.
Ribo zoto jata zata yabata.
Watoto wangu hawatakuwa mateja, watoto wangu hawatakuwa machizi, watoto wangu hawatakuwa watoto wa kawaida, mume wangu atakuwa mume wa kawaida, wala mke wangu atakuwa mke wa kawaida, kwa sababu mlivyovipanda ninavitegua katika ulimwengu wa roho, mlivyoviweka ninaviondoa katika ulimwengu wa roho.
Ribo zikete zekete ribikanto. Ribo sokoto zikete. Yes, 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 yes. Rimana majata yabada bazakata yabadibe zekete ribikanto. Ko ribo zokoto jikete ribikara bazikete. Raba jata yabada bazakata yabadibe zekete ribikanto. Ribo zokoto jikete zikete ribo zekete ribikanto.
Ninawasambaratisha asubuhi ya leo, ninawarusha asubuhi ya leo, ninawaweka mbali magharibi, kama ambavyo ilivyokuwa mbali na mashariki, kama ambavyo kusini ilivyokuwa mbali na kaskazini, ndivyo ambavyo ninawaweka mbali na ninyi, ndivyo ambavyo ninawaweka mbali na ninyi.
Ribo zokoto jikete ribikara bozikete ribikara bozikete. Ribo zokoto jikete zikete ribikanto. Ribo zokoto zikete ribo zikete ribikanto. Ribo zokoto jikete ribikoto ribo zikete ribikanto. Zipa zata yabadibe zikete.
Hamwezi kufanya chochote, hamwezi kuleta uharibifu katika maisha yangu, kwa sababu nimeamka asubuhi na mapema.
Ribo zokopo jata yabadibe zekete. Ribo zokoto zakata yabadibe zekete. Ribo zokoto zikete ribikanto.
Naikamata asubuhi ya leo, naikamata tarehe 25 ya leo, naikamata tarehe 26, naikamata tarehe 27, naikamata tarehe 28, naikamata tarehe 29, naikamata tarehe 30 na 31, na ukamata huu mwezi ninapoenda kumalizia, kwamba sitazaa mapoza, kwamba mauti sio sehemu ya maisha yangu, kwamba misiba sio sehemu ya maisha yangu.
Yese peta yabadibe zekete ribikanto. Rabo joto jata yabadibe zekete ribikanto. Ribo zokoto zikete ribikara bazikete. Ribo zata yabadibe zekete. Ribo zokoto jakata. Rabo zikete ribikanto. Zipeta zikete ribikanto. Zipe zekete ribikanto. Zipete riba zakata yabadibe zekete.
Bwana wewe ndiye mlinzi wangu, Bwana wewe ndiye mwamba wangu, Bwana wewe ndiye kinga yangu, wewe ndiye kimbilio langu.
Ribo jonto zikete zekete ribikanto. Ribo jata zata yabada bazakata yabadibe zekete.
Sina sehemu nyingine ya kukimbilia.
O rabo jato japo zapo.
Ndugu nikiwakimbilia watanitukana, marafiki nikiwakimbilia watanisema, ndugu watanisema, bosi wangu watanifukuza, majirani zangu watanisemea maneno mabaya.
Ko ribo zata yabada bazakete. Ribo zokoto zikete zipete. O ribo zokoto zikete zikete. Ribo zokoto zikete ribikanto. Rabo zekete zekete ribikanto.
Sina kimbilio lingine ila msaada ninaupata kwako.
Ribo zikete zekete ribo zekete ribikanto.
Niende wapi?
Zipe zekete ribikanto zokoto zakata.
Niende wapi? Daudi akasema ni bora kukukimbilia wewe Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu, kuliko kukimbilia maadui zangu.
Ribo zokopo jata yabadibe zekete. Yes, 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 yes. Rimana mazata yabadibe zekete ribikanto.
Nitasubiria kwako, kwa sababu kwako kuna rehema, kwako kuna uzima, kwako kuna uponyaji.
Jepe zikete zekete ribarobo zokoto. Koribo zakata yabadibe zekete.
Ramande ya baba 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 jeketeketeketeketekea rebadirabaduya baba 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 ayamande jemandi rabakaya badea.
Rabo jata yabada bazikete rimando. Koribo jata yabada bazikete ribikanto. Rimana mazata yabadibe zekete ribikana bazokoto. Rabo zata yabada zakata yabadibe zekete.
Waliponicheka jana, waliponicheka juzi, wakisema angalia mnavyopata hasara, leo utawashangaza.
Ribo zokopo jike pere bikanto. Ribo zoto yabada bazakata yabadibe zekete.
Leo Baba utawashangaza.
Koribo zataya Loza kataya badibizekete.
Kwa mkono wako mkuu utawashangaza, kwa mkono wako wa nguvu utawashangaza, kwa miujiza mingi utawashangaza.
Ribozo tayaba dabazekataya badibizekete. Ribozo koto zikete ribikana wozikete.
Watakaponisogelea wataiona nguvu yako, watakaponisogelea wataiona nuru yako, kwa sababu Bwana umefanya kwangu, Bwana umenitekeleza kwangu, Bwana umeniinua kwangu.
Ribozo to zata zata yabada bazikete ribikato. Ribo zanta yabadibizekete ribikanto. Ribozo koto zikete ribizekete. Ribozo koto zakata yabadibizekete.
Asubuhi yangu umeitofautisha.
O ribo jata yabadibizekete ribikanta.
Machweo wala mawio hayatatoa vilio, macheo wala mawio hayatatoa machozi.
Ko ribo jokoto zikete ribikanto. Ribo zata yabazike robozikete ribikanto.
Sitapata hasara, ila Bwana utaniongoza, Bwana utaniongoza.
Ribo zokoto zikete yabadibizekete. Yes, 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 yes. Na kwenda kukutoa kwenye zile njia na mitego yote kule njiani, kwenye njia mbaya, zile njia mbaya zote ambazo zimetegeshwa.
Ayandara baba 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 baba.
Yesu nakwenda kufyatua hiyo mitego, kila mitego ambayo umekuwekea, tunakuepusha na njia mbaya, na kuepusha na njia mbaya, na kuepusha na njia mbaya. Kwenye hiyo ofisi ziko njia za ulaghai, ziko njia za ulaghai ambazo umewekewa. Kuna document unasubiri usaini, kuna document unasubiri usaini, lakini hiyo document imewekwa mtego, hiyo document imewekwa mtego. Utakapokwenda kusaini inakwenda kukuondoa kwenye hiyo nafasi. Nami naondoa kila mtego uliowekwa kwenye njia yako, kwenye njia ya kazi yako, kwenye njia ya kazi yako. Mungu akafungua ya macho yako, haya macho yako akafunguliwa asubuhi ya leo, haya macho yakafunguliwe, haya macho yakafunguliwe, ukaona kila nia ovu ambayo adui shetani ameipanga, ambayo adui shetani ameweka hapo ofisini kwako, wale wanaokupiga kijicho, wale wenye roho za vijicho, roho za vijicho, roho za vijicho.
Yes.
Tunaongea na roho za vijicho asubuhi ya leo. Nyie ambao mnasubiri mtu aweke saini, mnasubiri mtu aweke saini kwenye hiyo document, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hizo njia ambayo tunakuepusha nazo, hizo njia ambayo tunazitegua, hiyo mitego tunaitegua, mitego ya ulaghai, hizo dili za magumashi tunazitegua, tunazitegua.
Yes.
Utaingia kwenye huo mtego, anakwenda kukunasua kwenye huo mtego.
Yes.
Ule mtego tunakwenda kuunasua, ule mtego unanasuliwa asubuhi ya leo. Yesu anasua mtego asubuhi ya leo, mtego kwenye afya yako.
Yes.
Wamekuwekea sumu kwenye iko chakula, ili utakapokwenda kula tu hiyo sadaka yao ya chakula unakwenda kukudhoofisha, wanakwenda kukudhoofisha. Kila chakula ambacho ni mtego kwako, iko chakula tunakifisha kwa damu ya Yesu, iko chakula tunakifisha.
Yes.
Sadaka za vyakula, vyakula vya marafiki, lakini sio rafiki, huyo ni adui yako.
Yes. Yeah.
Kwa habari hiyo nafasi yako, kila njia ambayo na ovu ambayo adui amekwenda kukutegeshea, ambaye amekwenda kukutegeshea ili ukaanguke, ili akutoe kwenye hiyo nafasi, ili akutoe kwenye hiyo nafasi, ili akuondolee kibali.
Yes.
Hiyo mitego tunaitegua, hiyo mitego naitegua, naitegua hiyo mitego asubuhi ya leo. Hii asubuhi ya leo nakwenda kuitegua hiyo mitego kwenye hiyo biashara yako, hapo ofisini kwako.
Yes.
Wanasubiri tu uingie kwenye hiyo biashara, wanasubiri tu upige hatua kwenye hilo geti lako, kwenye hilo geti la hapo ofisini kwako, kwenye hiyo biashara yako.
Yes.
Wako wanaokupiga kijicho, huo uganga uliofanyika, huo uchawi uliofanyika, yale mafundo, walifunga mafundo, wakafunga mafundo kwenye miti, wakafunga mafundo kwenye nguzo, yale mafundo tunayafumua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yale mafundo yakashike moto, yale mafundo yakashike moto kwenye kila mtego wa mafundo, yale mafundo na matamko yako, mafundo yako, maneno ambayo yameandika kwenye haya mafundo yakashike moto, yakashike moto, yakashike moto.
Yes.
Kila njia ovu ambayo adui shetani ameweka kwenye maisha yako, ili uende ukakwame, ili uende ukaanguke, ili uende ukashindwe, tunategua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh.
Katika asubuhi ya leo Yesu tunakwenda kutegua, tunategua zile njia ovu zote, zile njia zote ovu, ili uende ukapate kifafa, ili uende ukapate kiharusi, ili uende ukapate pressure.
Yes. Yes.
Hiyo pressure tunaiondoa, hiyo pressure tunaiondoa, hiyo pressure tunaiondoa.
Yes.
Huo msongo wa mawazo, huo msongo wa mawazo wa kupata mrundiko wa kazi, wanakurundukia kazi ili waweze kukutega, ili uonekane sio mfanyakazi bora, ili uonekane hujui kufanya kazi.
Yes. Yes.
Yesu tunazungumza na hicho kiti, kila mashambulio kwenye hicho kiti chako, kwenye hicho kiti hapo ulipokuwa umekaa, wako walionuizia, wako waliotamka, wako waliomwaga, nguvu zote za giza asubuhi ya leo zinakwenda kuteketea.
Yes.
Yesu, zinakwenda kuungua, zinaungua kwa mamlaka ya jina Yesu. Ule moto lao unapita, ule moto lao unapita, ule moto lao unapita, ule moto unakwenda kuteketeza, ule moto una hautasaza chochote, hakuna kitakachosalia, hakuna jiwe utakwenda kwenda kusalia.
Kabisa. Yes.
Hayo mawe na mitego tunakwenda kuitegua asubuhi ya leo, tunaitegua asubuhi ya leo, tunaitegua, tunaitegua, tunaitegua. Ule wivu, ule wivu, kwa sababu umepata Upendeleo.
Yes, yes, yes.
Mungu ameachilia upendeleo. Mungu ameachilia upendeleo. Umekwenda kupendelewa katika mambo yote. Umekwenda kupata kipendeleo pamoja na kibali, lakini adui shetani anainuka kinyume na hicho kibali chako.
Yes.
Yesu anakwenda kutegua ule wivu, wivu wa marafiki, wivu wa mawifi, wivu wa ndugu, wivu wa bosi wako, wivu wa masupervisor, wivu wa mameneja. Ule wivu tunautegua, ule wivu tunautegua, tunafuta huo wivu, tunafuta huo wivu.
Kata. Yes. Yes.
Ni kwa sababu tu ya hiyo kiti, ni kwa sababu hiyo nafasi, hiyo title Mungu amekupatia yeye.
Yes.
Yeye ndiye amekwenda kukupendelea katika mambo yote. Kila anayeinuka kinyume na wewe anakwenda kuinuka na Mungu. Anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Yes.
Ni Mungu mwenyewe anasema anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Yes.
Anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho la Mungu. Ghadhabu ya Mungu ikashuke juu yao. Kila anayekugusa, kila anayekutamkia mabaya, kila anayekunenea mabaya, tunatamka ghadhabu ya Mungu iende kawashughulikie, ili waende wakajua kwamba yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu aliye hai, Mungu mwenye mamlaka na uwezo.
Yes.
Hiyo ghadhabu ya Mungu tunatamka, hiyo ghadhabu ya Mungu tunatamka. Neno la Mungu linasema kwamba kila silaha inayoibuka dhidi yako haitakwenda kufanikiwa. Kila silaha ambayo ameziweka juu yako hazitakwenda kufanikiwa.
Yes. Yes.
Hizo silaha za maneno na sadaka zao na damu walizomwaga na hizo kisomo walizokisoma zinafutika asubuhi ya leo.
Kabisa. Yes.
Asubuhi ya leo zinafutika. Waliokwenda makaburini, waliokwenda makaburini, ile damu inafuata, ile damu ina sensi, ile damu inafuatilia, ile damu inafuatilia, ndio hiyo damu inafuta, inafuta kila matamko, inafuta kila maandiko, inafuta kila ishara.
Yes. Yes.
Ziko ishara ambazo wamezifanya, ziko ishara wamezifanya, wakachukua majina, wakaweka jina lako kwenye vitambaa, wakaweka kwenye haya makaburi, wakaenda kuzika.
Yes.
Hiyo damu inafuata leo, hiyo damu inafuata leo.
Yes.
Haya madai yao yanalipwa, haya madai yao yanalipwa, yale madai yanalipwa asubuhi ya leo, yanalipwa madai.
Yes. Yes.
Yesu kuzimu anashangaa, wamejuaje siri hizi? Wamejuaje siri hizi? Lakini Mungu asubuhi ya leo ameamua kukufunulia, ameamua kutufunulia. Yesu, hiyo damu inakwenda kulipa, hiyo damu inakwenda kulipa, hiyo damu inapenya, hiyo damu inapenya, hiyo damu inapenya.
Yes. Yes. Yes.
Hii ni damu ya agano, hii ni damu ya ukombozi. Hakuna kitakachosalia. Tunakwenda kukupatanisha pamoja na nafsi ya Kristo kupitia damu yake ya msalaba, ile damu ya msalaba, hiyo damu isiyokuwa na mawaa, damu isiyokuwa na hila, damu isiyokuwa na madoadoa, damu isiyokuwa na maruoje, yote inakwenda kuondoka, zote zinakwenda kuondoka.
Yes. Yes. Yes.
Hizo nguvu za giza zinakwenda kuachia, zinakwenda kuachia wale walioandika kupata nafasi, wale walioomba promotion.
Yes. Yes. Yeah.
Yesu, nazungumza na hizo promotion zenu asubuhi ya leo, promotion asubuhi ya leo, promotion, nazungumza na hiyo promotion. You are supposed to be lifted, you are supposed to be shifted, you are supposed to move, you are supposed to move, you are supposed to move.
Yes. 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 Yes.
Mungu wetu ni maongezeko, Mungu ni maongezeko, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia.
Yes.
Unatakiwa upande cheo, unatakiwa upande cheo. You deserve to get that title, you deserve to be promoted, you deserve to be promoted.
Yes.
Mungu ana intervene. Mungu ana intervene asubuhi ya leo.
Yes.
Roho Mtakatifu ana intervene. Anasema huyu lazima mwanangu apandishwe cheo. Kuna good news inakuja.
Lazima.
There is a good news for you.
Yes.
There is a new email is getting in your email.
Shete.
Kuna email mpya inaingia.
Yes.
Hiyo email mpya inaingia.
Yes.
Unapata offer letter. Unapata offer letter.
Leshete.
Waliokuwa kwenye probation, probation period is over.
Yes.
You are getting the permanent.
Yes.
You are getting permanent contract. Unakwenda kupata mkataba wa kudumu. Maana hiyo promotion imeisha. Probation imeisha.
Yes.
Hakuna kwenda kuzuia, hakuna kwenda kuzuia, hakuna kwenda kuzuia.
Hakuna.
Akisema Mungu ndio, hakuna aweze kusema hapana, hakuna awezaye kusema hapana, hakuna awezaye kusema hapana.
Hakuna. Yes. Yes. Yes.
Baba akisema ndio, Baba aliyeumba kila kitu amesema ndio, mwanangu apandishwe cheo, ndio mwanangu apate title, ndio mwanangu mshahara upande, ndio mwanangu apewe bonus, ndio mwanangu aende scholarship, ndio mwanangu aende nje, ndio mwanangu aende akafanye kozi zingine.
Yes. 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 Yes.
Yes, hiyo ni Mungu mwenyewe ametamka, vinakwenda kufanyika. Asubuhi ya leo vinakwenda kufanyika, vinakwenda kutokea, vinakwenda kutokea.
Vinatokea. Yes. Yes, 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 yes. Hebu itie damu ya rehema, itie damu ya rehema kwenye kila asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na lawama, asiyefanya kosa, lakini amechinjwa kwa ajili yako mimi na wewe.
Yes, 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 yes. Yes. Riboza. Riboza kotoshi.
Ameondoa uovu wa wazazi wako, ameondoa uovu uliokufuatilia, ameondoa dhambi ambazo zilikukaa, ameondoa dhambi ambazo zilikuwa na uhalali kwako.
Riboza yabadibezekete. Orobozaka yabadibezekete ribikanto. Riboza pakazakata yabadibezekete ribikanto.
Kwa kupitia damu ya mwana kondoo umesafishwa na kurehemiwa.
Ribozata yabadibezekete ribikanto.
Kwa kupitia damu ya mwana kondoo, wewe uliyeitwa mwana mpotevu unarudishwa tena kwa Baba.
Rabozaka pozakata yabadibezekete. Koribozaka poyabadibezekete.
Kwa kupitia damu ya mwana kondoo, wewe ulienda mbali kwa sababu ya dhambi unarudishwa tena kwenye pendo la mwana wake, unarudishwa tena kwa Baba yako kupitia hiyo damu, ndiyo ambayo inakutakasa.
Rabozokoto jikepe zekete. Yes. Yes, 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 yes. Riboza poza kata yapa yabadibezekete ribikanto. Yes,
Kupitia hiyo damu ndio inayokupa nafasi nyingine. Kupitia hiyo damu ndio inakuhesabia tena haki nyingine. Tumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo ya sheria. Tumeokolewa kwa neema, tumehesabiwa haki kwa sababu ya hiyo neema. Neema kupitia damu yake iliyomwagika mara moja, ambayo imeondoa ondoleo letu la dhambi, imeondoa mauti, imeondoa chuki, imeondoa mateso, ili mimi na wewe tuwe huru, ili mimi na wewe tuwe huru. Kupitia hiyo damu ya mwana kondoo tunahesabiwa kuwa watoto wake tena, tunahesabiwa kuwa wanawake tena, tunahesabiwa kuwa wana wa pendo lake tena. Kwa sababu ya hiyo damu ya mwana kondoo leo tunapata uzima, leo tunakumbatiwa, leo tunaitwa, leo tunakuwa, leo tunasogea kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Ndio ambayo inatusogeza, ndio ambayo inatufikisha kule ambapo hatuwezi kufika. Damu inatufikisha kule ambapo hatuwezi kupiga hatua. Damu inatusababisha tupige hatua. Ayata ramandika dura baba baba baba. Tukisogelea kiti chake cha rehema, kwa sababu kwake tunapewa nafasi nyingine, kwake tunaitwa tena watoto wake wengine, kwa sababu ya hiyo damu yake, kwa sababu ya rehema yake. Baba, nakisogelea kiti chako, nasogelea kwa magoti, nasogelea nikikimbia, nasogelea nikitembea, lakini nakisogea kiti chako. Hakuna wanadamu wanaweza kunipa rehema tena, hakuna wanadamu wanaweza kunipa hatua nyingine tena, hakuna wanadamu wanaweza kuchukua mizigo yangu, hakuna wanadamu wanaweza kunisamehe dhambi zangu, lakini kwako ndipo napopata tumaini, kwako ndipo napopata upendo, kwako ndipo napopata amani. Baba, nimekusogelea wewe ili nisiaibike milele. Aibu damu yake ni kubwa kupita damu ya mbuzi, damu yake ni kubwa kupita damu za mafahari wote, damu yake ni kubwa kupita damu ya Habili aliyekufa miaka mingi, lakini bado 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 inapiga kelele. Lakini kwa damu ya Yesu tunahesabiwa haki tena. Baba, asante kwa sababu umetutakasa na umetupa nafasi nyingine. Roho Mtakatifu, tunalishukuru jina lako kwa kutupa nafasi hii tena.
Thank you, Jesus.
Baba, tunasema asante.
Thank you, Jesus.
Ni wewe uliyetuwezesha kuamka asubuhi na mapema.
Thank you, Jesus.
Tuje mbele ya uso wako.
Thank you, Jesus.
Tuje kulia na wewe.
Thank you, Jesus.
Tuje kusema na wewe.
Yes, thank you, Jesus.
Tuje kuzungumza na wewe.
Thank you, Jesus.
Tukwambie Baba, bila wewe hatuwezi.
Riboza. Zitere bara mando.
Bila wewe hatuwezi.
Kojantaya manike.
Tunataka kuwa na wewe.
Zitere bikarabazokoto.
Tunataka kusogea na wewe.
Jinte zebede karabazato.
Tunataka twende na wewe.
Karabajanta yabadibizikete.
Kwa sababu wewe ni Mungu.
Ribazanta yabado.
Hakuna Mungu mwingine.
Santa yabadibike.
Tunapoingia kwenye kipindi chetu kingine cha kulisikia neno lako, tunaomba Roho Mtakatifu ukawe mwalimu kwetu.
Yes. Yes.
Ukawe kiongozi kwetu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi pale uliko.
Yes, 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 yes.
Mshukuru Mungu kwa kukupa nusu saa hii ya kuweza kuongea naye na kuzungumza naye asubuhi ya leo.
Yes. Yes.
Tunaamini umeikabidhi siku yako.
Yes.
Tunaamini umebarikiwa na haya maombi ya kwanza.
Yes.
Na roho hii ya kuomba isikauke ndani yako.
Yes.
Unapokuwa ofisini unafanya kazi, omba ndani ya moyo wako. Tamka maneno ya kumkabidhi Bwana siku yako hapo ulipo. Popote pale, kama ni mfanyabiashara unawahudumia watu, huku ndani unaomba kwamba Mungu nipe kibali, nipe wafanyakazi, nipe wateja waongezeke kwenye duka langu.
Yes. Yes.
Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya.
Yes.
Tunaomba kwa kutamka, tunaomba ndani ya mioyo yetu.
Yes.
Tunaomba kwenye akili zetu, kwenye mawazo yetu.
Yes.
Popote tunapopata nafasi tunaomba.
Yes.
Usiwe na muda maalum tu kusema ni muda fulani. Shetani anaweza kusababisha huo muda ukawa na shughuli nyingi sana.
Yes.
Lakini unapopata muda wote, unapotembea omba, unapoendesha gari omba.
Yes.
Yes, ukiwa bafuni omba, ukiwa unaosha vyombo omba, ukiwa unafagia omba.
Yes.
Kwa sababu ndio muda ambapo Mungu anazungumza na wewe.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunaingia kwenye kipindi cha pili.
Yes.
Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza. Na title yetu unasema maombi yenye kiapo.
Amen.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Nitasoma mistari kadhaa lakini nitakuwa na luka luka. Nitasoma kama mistari mitano. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake la pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Turuke mpaka mstari wa 11. Biblia inasema akaweka nadhiri, Hana akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Twende mstari wa 20, nasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni historia ambayo watu wengi sana wanaifahamu. Historia ya huyu Elkana. Alikuwa na wake zake wawili. Kuna mke mmoja aliitwa Penina, alafu kulikuwa kuna mke mwingine alikuwa anaitwa Hana. Na ukiangalia Hana inawezekana kabisa alikuwa ndiye mke mkubwa na Penina alikuwa ni mke mdogo. Lakini Hana alikuwa tumbo lake amefungwa, hana mtoto. Lakini Penina, Biblia inasema alikuwa na watoto, sio mtoto. Penina alikuwa na watoto. Na Hana alikuwa kila mwaka anakwenda kusali na kumtolea Mungu sana sadaka, lakini Mungu hampi mtoto. Lakini Penina inawezekana haombi wala sadaka hatoi. Penina ni mgomvi, Penina inawezekana ni msumbufu, lakini kila mwaka Penina anapata watoto. Ni maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza, mbona mimi ninafanya kila kitu lakini Mungu mbona anibariki? Mbona mimi nimekuwa mwaminifu kwa Mungu lakini mbona Mungu anipi mume? Mbona nimejitunza usichana wangu wote lakini bado siingii kwenye ndoa? Mbona nipo kwenye ndoa na nafanya kila kitu lakini bado sipati watoto? Ndugu yangu, haijaanzia kwako, hata kwa Hana ilimtokea. Na Mungu alikuwa kimya kwa Hana, lakini kwa Penina Mungu alifungua tumbo lake. Ndugu yangu, kila mtu ana mchakato wake wa kupita. Mchakato wa mwingine umeisha siku nyingi, kwa hiyo mtu amepata ruhusa. Na kuna mwingine mchakato wake uko mwanzoni, mwingine mchakato wake uko katikati, mwingine mchakato wake uko mwishoni. Inategemea wewe uko kwenye kipindi gani kwa wakati gani. Kwa Penina kupata watoto haikuwa tatizo, lakini inawezekana Penina kuna tatizo lingine alikuwa nalo ambalo Biblia inawezekana alijasema. Kwa Hana tatizo alikuwa upendo kwa mume wake, alipendwa sana. Lakini kwa Hana kuna tatizo alikuwa nalo kila siku, na tatizo lenyewe ni tumbo lake lilishindwa kupata mtoto. Na ukisoma mistari, Penina alimsumbua sana Hana. Penina alikuwa anamchokoza sana Hana kwa sababu alikuwa hana watoto. Wapendwa, siku zote ukimwona mtu anapita kwenye changamoto, tafuta namna ya kuweza kumsaidia huyo mtu na usimcheke huyo mtu, kwa sababu unavyocheka unaongeza vidonda kwenye moyo wake. Watu wanatembea na huzuni nyingi sana kwenye mioyo yao, wanahitaji neno la faraja na sio neno la kuwaumiza. Haina haja ya kumuita wewe tasa, haina haja ya kumuita wewe mlevi, hauna haja ya kumuita wewe mzinzi, haina haja ya kumuita wewe uliyeshindwa, haina haja ya kumuita wewe taila, haina haja ya kumwambia maneno mabaya, haina haja ya kumuita wewe maskini. Ndugu yangu, hujui anavyoteseka aweze kutoka kwenye hiyo situation na anashindwa. Kuna watu unawaona walevi, lakini siku ukikaa naye yule mlevi atakwambia nimefanya kila njia niweze kuacha ulevi lakini nimeshindwa. Unapomuita mlevi unaanza kuutonesha moyo wake, kwa sababu hata yeye hapendi kuwa mlevi, lakini amejaribu kwa njia zote, ameshindwa kuacha ulevi. Kuna watu hawapendi kuwa wazinzi, kaa na wazinzi. Kuna mwingine anajifungia ndani, anaweka simu pembeni, anajifungia, anasema sitoke kwa sababu nikitoka nitaenda kuzini.
Lakini bado uzinzi unamtafuta huyo mtu. Ukimuita mzinzi ni kama unachokonoa moyo wake. Hapendi kuitwa mzinzi kwa sababu hata yeye anapambana kuacha uzinzi, lakini hajui anauachaje.
Yes.
Kuna watu hawapendi kuitwa wezi, ila mazingira yanasababishia wawe wezi.
Yes.
Hawezi kukaa karibu na pesa, lazima atachukua. Ukimuita mwizi haumsaidii, ila unazidi kuweka kidonda kwenye moyo wake. Penina akamchokoza Hana kwa sababu tu Hana hana watoto. Hakuacha kumchokoza. Na siku zote walipokuwa wanaenda kusali ndipo anapouchokoza moyo wake. Akiuchokoza moyo wake, Hana anashindwa kuomba, anashindwa kufocus kwa Mungu, kwa sababu kuna mtu anauchokoza moyo wake kwa kumwambia kitu ambacho ni kama udhaifu, kama teso kwenye maisha yake.
Yes. Yes.
Wapendwa, ukiweza kumshika mtu mkono, mshike mkono. Hebu mwambie huyo mama, mpe neno la faraja. Mwambie mama, iko siku maisha yako yatabadilika.
Yes.
Iko siku utatoka kwenye umasikini. Bado Mungu anakupenda.
Yes.
Bado Mungu anataka kukuongeza.
Yes.
Ukiweza kumshika mkono, mshike mkono, kwa sababu wewe hujui faraja ambazo unaingiza ndani yake.
Yes.
Huyo kijana sio kwamba hana akili.
Yes.
Huyo kijana amesoma na ana vyeti vizuri. Ukifuatilia historia yake, hatamani kuishi maisha anayotamani anayoishi sasa hivi. Lakini ameomba kazi kwa muda mrefu, hana kazi. Lakini ukiweza kumpa neno la faraja, mpe neno la faraja. Mwambie iko siku Mungu atakupa kazi. Iko siku Mungu ataimarisha mikono yako.
Yes.
Iko siku utaanza kupata kipato. Iko siku utapata heshima.
Yes.
Na asubuhi ya leo ninakuambia, haijalishi utasa umekaa sehemu gani kwenye maisha yako, Mungu bado anakuwazia mema.
Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Mungu bado anakuwazia mema.
Yes.
Inuka ukaangaze, inuka ukafanikiwe.
Amen.
Haijalishi umekaa kwa muda gani, lakini asubuhi ya leo ninataka nikuambie, Mungu bado anakuwazia mema.
Yes. Amen. Yes. Thank you, Jesus.
Biblia yangu inaniambia ule mstari wa 11, walipoenda kanisani, walipoenda hekaluni, Hana akalia sana. Hana akashindwa hata kula chakula. Hana akaanza kuomba kwa uchungu rohoni mwake.
Mm.
Mstari wa 10 anasema akamwomba Bwana akalia sana.
Mm.
Sikiliza, kuna situation sio kwamba Mungu hajui unayoipitia,
Yes.
ila kuna situation Mungu anataka uombe sana.
Mm. Mm. Yes.
Unasikia Samuel?
Yes, yes, yes.
Kuna muda tunatakiwa kuomba sana.
Sana.
Mstari wa 10 anasema hivi, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia.
Sana.
Kuna muda Mungu anataka uongeze masosi zako za kuomba.
Yes, yes, exactly.
Kuna situation Mungu anakupitisha, usipoomba sana vitu havitokei.
Yes.
Ukiomba kama wengine ambavyo wanavyo, vitu havitokei.
Yes.
Sikiza nikwambie, unapoingia kwenye kuomba usikopi maombi ya mtu.
Mm-hmm.
Kuna watu wanaomba dakika 5, wana kila kitu. Wewe huna vitu vyao ambavyo wanavyo, na wewe unaomba dakika 5.
Mm.
Ndugu yangu, utaviona, utavipata.
Mm. Mm. Yes.
Hauna kazi mwaka wa 10, lakini ukiambiwa amka usiku uombe masaa 2 hutaki. Lakini kuna mwenzako ni manager, ana kazi, ana mshahara zaidi ya milioni 20, lakini kila siku anaomba masaa 2. Hivi unadhani wewe na yeye nani yuko serious kwa Mungu? Wapendwa, wakati hauna kitu ndio wakati wa kuomba sana.
Sana, yes.
Biblia haimtaji Penina kama aliomba sana, kwa sababu Penina ana kila kitu, lakini Mungu alikuwa anamtaka Hana aombe na kulia kwa machozi, na asilie tu, alie sana.
Yes. Nice.
Sikiliza, mstari wa 11 anasema hivi, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Yes.
Angalia, hey, Hana anajua kabisa kwamba sipati mtoto, sina mtoto.
Amen. Mm. Mm.
Inawezekana Hana kuanza kuomba leo, lakini alikuwa anaomba kilegezi legezi.
Mm-hmm.
Inawezekana Hana alikuwa anasema hivi, ninamsubiria Bwana atanipa mtoto kwa wakati wake. Wapendwa, kuna muda wa kumsubiria Bwana na kuna muda wa kumuomba Bwana.
Yes.
Wapendwa, tusiwe wavivu katika kuomba. Kuna vitu usipong'ang'ana kuomba vitokee kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna vitu usipoacha kitanda ukaomba kwa nguvu zako havitokei.
Yes. That's
Wapendwa, tuache kudanganywa kwamba omba tu kidogo Mungu anasikia. Wapendwa, kuna maombi ya kidogo na kuna maombi mengi sana.
Amen.
Unamng'ang'ania Mungu kama Yakobo ambavyo alimng'ang'ania, akamwambia usinichezee, nitakung'ang'ania mpaka unipe baraka.
Yes. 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 Mm.
Hadi Mungu anamwambia umeshindana na wanadamu umeshinda, na umeshindana na Mungu umeshinda. Mungu mwenyewe anamwambia Yakobo, mpaka umeshindana na mimi na bado umeshinda, na nakubariki.
Great. Great. Yes.
Kuna muda wa kung'ang'ana, unamwambia Mungu sikuachii.
Yes. Mm-hmm.
Kuna muda wa kung'ang'ana, unamwambia Mungu usiponipa kazi siondoki kanisani, nitakaa kanisani maisha yangu yote.
Yes. Yes. Yes.
Kuna muda wa kumwambia Mungu usiponipa mume siachi kufunga, nitafunga mpaka siku utakaponipa mume.
Yes. Yes.
Mungu kuna muda anataka watu ambao wanaomba sana.
Yes. Sana. Amen.
Ukisoma kwenye Biblia kuna mama anaitwa Ana, alikaa hekaluni miaka 84.
Yes.
Biblia inasema alikuwa akiomba na kufunga usiku na mchana, hafanyi kitu kingine.
Mm. Yes.
Miaka 84 ya ujana wake bado yuko hekaluni, anamuomba Mungu ampe neno la faraja, neno la ukombozi kwa ajili ya Yerusalemu.
Mm.
Mpaka alipoonana na Yesu akutoka hekaluni, mpaka alipoonana na Yesu na neno akalipata. Wewe unaomba muda gani?
Yes. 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 Yes.
Wewe unaomba masaa mangapi?
Mm-hmm.
Wewe unaomba dakika ngapi?
Uh-huh.
Maombi yako ni aina gani ya kupata kitu ambacho hujakipata kwenye maisha yako kwa siku nyingi?
Mm. Mm.
Hebu angalia situation yako, choka na hiyo situation.
Yes.
Hebu choka na huo umaskini. Hebu choka kuwa na watu wachache kwenye saiko yako.
Yes.
Hebu choka kuishi maisha ya chini.
Kabisa kabisa. Oh, ribos, irabo zakataya bagezi.
Choka hayo maisha. Omba kwa Mungu. Kama Mungu aliweza kuleta mtoto kwa Hana, Mungu anaweza kukupa kazi.
Zipo tarabaza.
Kama Mungu aliweza kufungua tumbo la Hana, Mungu anaweza kufungua milango ya wewe kupata kazi.
Rebo zakataya bagezi.
Kama Mungu alimpa Hana Samuel, Mungu anaweza kukupa wewe promotion, lakini umeomba kwa kiwango gani?
Zike tozito rabojata. Yes.
Sikiliza, kuna watu wanaopata favor ya Mungu na kuna watu wanaotafuta favor ya Mungu.
Yes.
Hao ni watu wawili tofauti.
Yeah, kabisa.
Kuna watu wana favor ya Mungu tu, usijilinganishe nao.
Mm. God.
Lakini kuna watu tunaotafuta favor ya Mungu. Hey, hatusubiri. Hatumsubiri Mungu.
Yes.
Sisi tunakwenda kung'ang'ana.
Mm.
Mungu utanibariki, upende usipende, utanibariki.
Mm. Yes. Mm.
Tunamng'ang'ania Bwana. Biblia inasema hivi, Hana akaenda mbele za Bwana. Sikiliza, story ya Hana na story ya Elizabeth ni vitu viwili tofauti.
Mm. Yes. Yes.
Elizabeth hakuomba kupata Yohana.
Uh-uh.
Mungu muda ulifika, huyo favor imemfuata.
Eh.
Lakini kwa Hana favor haikumfuata, alitafuta favor, alikomaa.
Tofauti. Ibidi akomae. Yes. Ibidi akomae.
Sasa usijilinganishe na watu wawili.
Yes.
Sikiliza, wote walikuwa tasa.
Mm-hmm.
Hana alikuwa tasa, Elizabeth alikuwa tasa.
Mm.
Lakini Elizabeth hakuomba kumpata Yohana, ila Hana aliomba kumpata Samuel.
Mm. Samuel. Amen.
Hey, tupo ambao tunaitafuta favor.
Yes. Nice. Yes.
Hatujilinganishi na watu ambao wana favor Samuel.
No, never, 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 never.
Tutaomba mpaka Mungu ajibu.
Yes.
Tutaomba mpaka Mungu ajaze kanisa. Tutaomba mpaka Mungu ajaze watu.
Yes. Amen.
Tutaomba mpaka Mungu afungue watu. Tutaomba mpaka tupate kazi.
Yes.
Tutaomba mpaka tupate hiyo ndoa.
Omba mchana. Yes.
Tutaomba mpaka tupate huyo mtoto.
Yes. Asubuhi.
Tutaomba mpaka tuendeshe magari.
Yes.
Tutaomba mpaka tujenge nyumba.
Yes.
Hatutaacha kuomba mpaka vitokee.
Yes. Oh, yes.
Asubuhi ya leo nataka nikwambie, hebu kuwa mtu wa maombi kama Hana.
Yes.
Ukiingia kuomba, omba. Ukiamua kulia mbele za Mungu, lia. Kuna watu wanashangaa kwa nini walokole tunalia.
Yes.
Ndugu yangu, hujabanwa.
Yes.
Hujabanwa. Ukibanwa machozi yanakuja.
Yes. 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 Yes.
Hana kuambiwa lia, ila akiangalia aibu ya Penina anayomletea, akiangalia dharau za watoto wa Penina wanazomletea, machozi yalimtoka.
Ah. Situation. Yes. Yes. Mm. Yes.
Ndugu yangu, bado hujabanwa kwenye situation yako.
Yes.
Bado huyo mume hajakuwa anakupiga mara tatu kwa siku kama dozi.
Mm-hmm.
Anakupiga asubuhi, anakupiga mchana, ni mchana kwa kazini, anaomba ruhusa, anarudi nyumbani, anakutandika makofi.
Mm. Mchana. Mm.
Na usiku hujalala anakutandika makofi. Bado hujafika hiyo situation. Ndio maana unaomba kilegevu legevu.
Yes. Mm-hmm.
Unaomba huku unatafuna Big G.
Mm-hmm.
Baba, ninaenda kulala sasa, nilinde. Ndugu yangu, wewe bado hujabanwa. Hujabanwa kwenye situation kwamba umeumwa kansa na imeshafika ile sijui level 4.
Mm.
Unaambiwa una siku 60 tu za kuishi, alafu unaondoka.
Hapa ndio. Mm-hmm.
Na ukiangalia watoto wako bado wadogo, ukimwangalia mke wako bado ni mdogo, ukimwangalia anaishiji na hawa watoto, na ukiangalia wewe hujaweka investment za kutosha ili wasiwe mayatima na mke wako asiwe mjane ambaye hana kitu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unafanya kila njia inashindikana. Ndugu yangu, ukifika hiyo level, Utaomba kama ambavyo hujawahi kuomba.
Kama Ezekiel.
Ukitaka kujua, nenda mahospitalini, watu ambao wanapambana na uhai wao wanavyoomba.
Yes. Mm.
Akipita mtumishi yoyote wanamuita, mtumishi njoo uniombee, mtumishi njoo uniombee, kwa sababu anajua hapa pona yangu iko kwenye maombi.
Yes. Yeah. Absolutely. Yes.
Ila wewe maisha yako yako vizuri, unakula mkate wa Blue Band, una sausage, una peanut butter, una chai ya maziwa, una gari ya kiyoyozi, una jam, una gari ya kiyoyozi nyumbani, kiyoyozi kwenye gari, kiyoyozi ofisini, kiyoyozi, huchomwi na jua.
Mm. Relax. Mm-hmm. Mm-hmm. Jam. Mm. Mm. Mm-hmm.
Maombi yako yanawezekana yakawa malaini malaini.
Malaini, malaini. Mm-hmm.
Ngoja. Hey. Sasa wale wasisi wa jua kali, usiombe maombi kama mtu anayetembea kwenye kiyoyozi.
Yes. Where?
Sisi tunatakiwa tunaomba.
Yes.
Asubuhi unaomba rapakatakopashete.
Una push. Yes, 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 yes.
Unaomba kama una akili nzuri.
Yes.
Mchana unaomba unajifungia kwenye bafu yako kule chooni kazini.
Mm, mm.
Unaomba.
Yes.
Wanagonga, unaambia subirini kidogo.
Uh-huh.
Unaomba, unamwambia Mungu lazima vitokee.
Yes. Yes.
Lazima unitambulie.
Push. Push, push.
Lazima Mungu nionekane.
Yes.
Lazima kibali kionekane. Una push mpaka vinatokea.
Yes. Yes. Yes.
Sisi ndo wale wa jua kali.
Mm-hmm. You are utosi.
Hey, jua la utosi.
Yes.
Hatuombi tukiwa kivulini.
Uh-uh.
Tunaomba shati linajaa majasho tunatupa.
Yes. Yes. Come on.
Tuna baba, yani suruali inajaa majasho tunatupa.
Come on.
Tunaambia baba tutaomba mpaka vitokee.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu sisi ni kina Hana, sio kina Elizabeth.
Yes. Yes.
Wale wanaotembea na favor, acha watembee na favor. Ila sisi tunaoitafuta favor, hey, acha tuitafute favor.
Mm. Now we are shaking. Yeah.
Na Biblia inasema hivi, yeyote abishaye ufunguliwa, agongae
Mm. Mm. Yes. Atafutaye huona.
atafutaye huona.
Yes.
Umeelewa? Ila wako wanaoonyeshwa, ila sisi hatusubiri tuonyeshwe.
Mm. Mm-hmm. Ah, tunatafuta.
Tunaweza Mungu amepanga kutuonyesha tukiwa na miaka 70, lakini tukitafuta kwenye miaka 20, Mungu anakichomoa cha miaka 70 anakileta miaka 20.
Tunatafuta. Tunatafuta. Ah. Yes. For his glory.
Ni nguvu yako ya kugonga, tutagonga.
Yes. Yes.
Hey, Mungu afungue, tutagonga.
Tunatafuta. Yes.
Mungu afungue, tutagonga. Tutakuwa kama yule mama ambaye alikwenda kwa yule hakimu akalia apewe haki yake.
Yes. Mm-hmm. Ndio.
Hakimu hakupenda kumpa, ila kwa sababu alikuwa anamsumbua akasema ngoja nimpe huyu mama haki yake ili asinisumbue tena.
Akamsumbua vya kutosha. Mm, mm. Mm, tena.
Inawezekana hakimu alipanga kumpa yule mama haki yake ndani ya miaka 5 ijayo, lakini yule mama alisema sitoki, nitakomaa.
Mm. Mm. Yes.
Wale ndo kina Hana, wale ndo kina sisi, tunakomaa.
Yes. Yes.
Watu wanasema upako mpaka sijui uende wapi, ukutane na mtumishi fulani, umpe sadaka hii, aachilie.
Hakuna. Mm-hmm. Mm.
Ukiangalia huna uwezo wa kupanda hiyo ndege, huna hiyo sadaka kwenda kumpa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengine wanafanya hivyo kwa sababu tayari Mungu amewafikisha hapo. Unamwambia kweli ni kweli, nyie nendeni, lakini mimi huyu Mungu huyu si yupo.
Yes. Mm, nenda mimi tasukuma. Mm, yule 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 Mungu mmoja.
Nikimwomba kwa bidii, anasema nikiomba kwa bidii atanipa.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Tunakomaa.
Mm.
Hatutapanda ndege kwa sababu hatuna hiyo hela.
Never.
Tutalala chini, tutapiga magoti, tutafunga, tutaomba, tunaomba Mungu, tunaomba favor yako.
Yes. Uh-huh. Mm.
Na utashangaa baada ya muda kuna vitu vinaanza kutokea taratibu.
Yes. Yes. Yes.
Vitu vikianza kutokea, usiseme hivi vimetokea tu, hapana, vimetengenezwa.
Mm. Amen.
Kuna watu wamekaa sirini wakatengeneza.
Mm.
Biblia yangu inaniambia hivi, Hana akaomba maombi ya kiapo, akasema Bwana ukinipa huyu mtoto, alafu akaenda akasema mtoto mume.
Amen. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Hey, specification, details.
Specifications. Mm. Yes.
Hey, anakomaa afu anamwambia Mungu, hata kama anakomaa sio tu unanipa mtoto mradi mtoto.
Content. Mm-mm. Wa hivi.
Kuna sifa ya mtoto unazitaka, kwa sababu haiwezekani nilie kiasi hiki, niombe kiasi hiki afu nipe mtoto mradi mtoto, sitaki.
Uh-uh. Ndio.
Afu akasema huyu mtoto wembe hautapita kichwani mwake, atakuwa mnadhiri wako, sitagusa wembe kwenye kichwa chake.
Yes. Yes.
Lakini huyu mtoto hatokaa kwangu, ingawa nataka mtoto lakini hatokaa kwangu, nitamleta kwako.
Riboza. Mm. Mm. Maana ukaluni kwako Yesu.
Mungu Bwana ni Mungu Mungu ni, sijui neno hili kama watu watanielewa, is a businessman.
Mm. Mm.
Anapenda bargaining.
Yes.
Hey, kwamba okay, unanipa nini?
Mm-hmm.
Nikikupa unanipa nini?
Me. Mm. Win-win situation.
Hey. A win-win situation. Unajua ndio maana anasema leteni hoja zenye nguvu tusemezane.
Mm, mm, mm. Yes.
Mungu anataka bargaining.
Yes.
Una power of bargaining.
Mm, in your prayers.
No, na hicho ndio sababu ambacho maombi yetu yanakuwa maombi ambayo ni maombi less.
Mm-hmm.
Maombi ambayo hayana nguvu. Kwa sababu Mungu akiangalia unaenda kumwomba Mungu kitumbua, mwenzako anamuomba mtoto, wewe unaomba Mungu ada.
Mm. I'm convinced. Mm. Mm.
Mwenzako anaomba mtoto, alafu kwenye mtoto anamwambia Mungu, sikiza nikwambie, nipe mtoto mwanaume. Alafu Mungu anamwambia kwa nini nikupe mwanaume?
Mm.
Anasema huyu mtoto atakuwa mtumishi wako, atalala madhabahuni kwako.
Mm. Mm.
Alafu sitanyoa nywele, litakuwa agano kati ya yeye na wewe.
Mm.
Utamtumia vile utakavyo. Huyu mtoto atakuwa wa kwako, sio wa kwangu. Ila tumbo langu tu kwa sababu ya aibu, pitisha mtoto.
Mm.
Ai! Hakuna kitu Mungu anapenda kama ukamwekea kumwambia Mungu, hiki ukifanya nitajenga makanisa yako 10.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukinipa hii tenda, unaliona ile kanisa la Reality Dodoma, nitalifumua lote.
Mm.
20% ya hela nitakayopata, nitapata bilioni 10, bilioni 2, nitajenga kanisa lako ambalo la mfano pale Reality Dodoma.
Tia Bwana. Mm. Yes.
Ayayayaya. Mungu anakuangalia anasema ni kweli.
Mm.
Anasema nitanunua furniture zote. Au anasema nitajenga shule kwa ajili ya watoto wa mitaani.
Mm.
Mungu anapoangalia kitu chake umeweza kukitunza.
Mm.
Mungu anasema hii hoja hii sijawahi kuiona hoja ya namna hii.
Yes, yes.
Anasema I say ninampa. Sikiza, Musa alienda, kuna Mungu kipindi Mungu alitaka kufuta kizazi chote cha wana wa Israeli.
Mm. Mm. Yes.
Musa akamwambia Mungu haiwezekani, ufuti.
Uh-uh. Walimgomea.
Ha, wewe hii aibu nani ataibeba hii?
Mhm.
Watasema huyu Mungu wao amewaua huku.
Mm.
Hapana, huwezi kufuta Mungu, usingetutoa.
Mm.
Yaani umetutoa afu unataka kufuta sasa hivi hapa Mungu, haiwezekani. Alafu akasema hivi, Mungu futa uovu wako. Hey, Musa huyo anamwambia Mungu, utubie uovu wako.
Ah. Msilipa. Chuma.
Mtu anamwambia Mungu kwamba Mungu ulichokisema iko ni uovu.
Mm.
Haiwezekani, tubia uovu wako. Imagine mtu anaweza kumwambia hivyo Mungu, afu Mungu akagaili.
Sikiliza. Mm.
Ni nini? Hoja zenye nguvu.
Mm. Zenye nguvu, yes.
Hoja Hana anaileta, anasema wa Mungu ukinipa huyu mtoto atakuwa kwako.
Tumbo hili lazima lifunguliwe. Mm.
Angalia mstari ule wa mwisho wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samuel akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Kwa Bwana. Amen.
Hey. Mungu baada ya kusikia yale maombi ya Hana, sio pale pale alimpa mtoto. Hana alirudi, Hana akaendelea, lakini Mungu alilifungua tumbo la Hana.
Mm-mm. Mm. Kidogo push. Mm. Mm.
Alipolifungua tumbo la Hana, zikabaki taratibu za kibinadamu, Hana hawezi kupata mtoto. Ninataka nikwambie asubuhi ukiwa unaenda kumalizia huu mwezi wa 10, tukiwa ni Jumatano yetu ya mwisho, maombi yale tunaenda kuyafanya, Mungu atafungua vitu vyako.
Mm. Yes. Mm.
Mungu atafungua tumbo lako.
Mm.
Mungu atafungua kazi yako.
Yes.
Mungu atafungua biashara yako.
Mm. Yes.
Mungu atakuongeza pale ambapo ulikuwa unataka kuongezeka.
Mm-hmm.
Lakini kitu kimoja, fanya kazi, fanya biashara, fanya huduma na Bwana.
Yes.
Unganisha kitu ambacho unamuomba Mungu na madhabahu yake.
Amen.
Inawezekana upo katika kanisa fulani, unganisha kitu unachokifanya na hilo kanisa.
Mm. Amen.
Unaona kabisa pale vyombo sio vizuri, mwambie Mungu, mshahara wangu nitakaopata nitakuwa nakata kiasi fulani kwa ajili ya vile vyombo pale kanisani.
Mm. Yes. Yes.
Linda kazi yangu.
Mm.
Utaona Mungu atakavyoilinda hiyo kazi na utaona Mungu atakavyokuongeza. Kwa sababu gani? Mungu hakuna kitu anakipenda kama ufalme wake ukiwa unaongezeka hapa duniani, kama ufalme wake ukiwa unaenea hapa duniani.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Chochote unachokifanya, unganisha unachokifanya na madhabahu ya Mungu.
Amen.
Chochote unachokifanya hakikisha unaunganisha na Mungu, kwamba Mungu ni wewe na mimi tunafanya pamoja.
Amen.
Ukinipa Samueli nitamrudisha madhabahuni kwako.
Amen.
Ukinipa Samueli atakuwa mtumishi wako.
Amen.
Ukinipa hii kazi Baba, mshahara wangu, sehemu ya mshahara wangu nitakuwa nafanya kwa ajili ya kwako, kueneza Injili, kuwasaidia wachungaji wa vijijini, kuwasaidia wainjilisti wa vijijini, kuwasaidia watu wanaofanya kazi yako ili Injili iweze kwenda mbele.
Mm. Yes. Mm.
Ndugu yangu, ukiweza kufanya kwa namna hiyo, Mungu anailinda kazi yako.
Yes. Amen. Amen.
Na asubuhi ya leo niko nikwambie, Hana alifanya maombi ya kiapo.
Mm. Mm.
Aliweka kiapo na Mungu, na kile kiapo alikiondoa.
Yes.
Ile ahadi alimwambia Mungu aliondoa. Alipompata kweli Samueli, alimrudisha kwa Bwana. Sasa wengi tuko hivi, wakati hatuna, tunaomba maombi hayo ya viapo. Hey, na Mungu Bwana ni Mungu wa haki. Mungu anakupa.
Mm. Yes.
Hey, akikupa unasahau maombi uliofanyaga.
Nakusikilizia. Mm-hmm.
Baada ya muda, Mungu kwa sababu anaona umemkosea na uliahidi wewe mwenyewe hujafanya, ulinzi wako unakuwa haupo kwenye hiko kitu.
Mm.
Mwishowe unapoteza kile kitu, unarudi tena kuomba. Kabla hujaomba kingine, muombe Mungu rehema, muombe Mungu toba, mwambie Baba nisamee kwa sababu nilifanya nikakosea, nipe nafasi nyingine tena, nikipata sasa hivi nitakutumikia kwa uaminifu.
Amen.
Tufunike macho yako tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, Baba, watoto wako asubuhi ya leo wamesikia neno lako, Watoto wako wapo kwa ajili ya kupokea vile vitu ambavyo hawajapokea kwa muda mrefu. Matumbo yao yapo sasa hivi kwa ajili ya kupokea kina Samuel wao. Matumbo yao ya kazi yapo kwa ajili ya kupata ongezeko kazini. Matumbo yao yapo yanadai ongezeko kwenye biashara zao. Matumbo yao yapo yanadai ongezeko kwenye huduma zao. Yeyote ambaye amekaa kwa muda mrefu bila matokeo, yeyote ambaye amekaa kwa muda mrefu bila kuwa na kitu kinachoweza kuonekana na kushikika, ile dharau ambayo ameipitia, yale matukano ambayo ameyapitia, Baba, katika jina la Yesu Kristo, yeyote anayenisikia, yeyote mwenye uhitaji na watoto, asubuhi ya leo ninalizungumzisha hilo tumbo.
Mm.
Tumbo, pokea mtoto.
Yes.
Tumbo, pokea mtoto.
Mm.
Ninaondoa huo utasa kwenye hilo tumbo. Ninaondoa huko kuko hizo vimbe kwenye hilo tumbo. Ninaondoa kila uchungu kwa huyo mama. Baba, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, matumbo yao yakapokee watoto.
Yes. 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 Yes.
Matumbo yao yakapokee watoto.
Yes.
Yeyote aliyekuomba, yeyote aliyekulilia, Baba, ukamkumbuke asubuhi ya leo.
Yes. Yes.
Mwakani majira kama haya akapokee mtoto wake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yeyote ambaye amekuomba kwa ajili ya ongezeko kwenye kazi yake, yeyote ambaye amekuomba kwa ajili ya ongezeko kwenye biashara yake, Baba, ukamwongeze sawa sawa, sawa sawa na neno lako.
Mm. Mm.
Yeyote ambaye ameweka ahadi yake kujenga ufalme wako, kukutumikia wewe kupitia kazi yake, Baba, ukampe maradufu ili utukufu wako, ili ufalme wako uweze kujengwa hapa duniani, uweze kuenea hapa duniani.
Mm. Yes.
Chochote ambacho tunakuomba tukiamini, Baba, umefanya, na tunaamini haya tuliyoyaomba, Baba, umeyafanya, Baba, umetujibu, na Baba, umetupa.
Mm. Mm.
Katika jina la Bwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Yes.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi ubarikiwe sana kwa kuungana na sisi asubuhi ya leo.
Amen. Glory to God. Yes.
Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia hiyo namba inayopita hapo 0742 22 22 82.
Yes. Mm.
Hiyo ni sadaka, ni namba yetu ya sadaka.
Yes. Mm.
Unaweza ukatuma sadaka yako kujiungamanisha na hii madhabahu na kumshukuru Mungu kwa ibada ambayo imefanyika.
Mm. Amen.
Mungu akubariki, uwe na asubuhi njema, uwe na mchana mwema, uwe na jioni njema. Mkono wa Bwana usipunguke kwenye maisha yako.
Amen.
Mkono wa Bwana uende pamoja na wewe, kivuli chake kiende pamoja na wewe, katika jina la Yesu.
Amen. Salute.
Amen.